Leo nimepita kwenye peji yako bwana, na stori nzima kwa Watanzania bwana, umeungana katika kutoa pole kwa Feitoto. Na nikasema bwana, hili nikifika kwa ndugu yangu lazima nikuulize kwenye hili. Pengine kwa nini labda umeamua kumpa kutoa pole zako mbele za watu vile?
Kama ukiwa ni Mtanzania, ukiwa ni Mtanzania kwa pamoja kwanza tufanye sio kidogo.
Sikitike.
Sio kidogo. Unajua mimi ni muumini sana wa mikataba.
Mikataba.
Na nimefanya kazi na watu. Na ninajua mkataba ilivyo. Na hakuna mkataba wa Kiswahili.
Mkataba wa Kiswahili.
Hakuna mkataba wa Kiswahili, mikataba yote ni Kiingereza.
Kiswahili.
Na mimi mwenyewe shule hapa Meyoche. Shule hapa nilipitia kushoto. Na mimi siye kusaini mkataba nikaujua wote. Huwa naangalia mtee. Mtee wangu niliopewa ndio huo basi, na na mkataba pap naanguka. Sasa ukitaka kujua kwamba utopolo ni katoo na ni majambazi utopolo na sio mfano. Simu si ya bosi. Hii simu mimi simkuja nayo. Nakwambia bana, hii simu ya bosi wako. Amenipa. Kaniambia amekuongezea milioni 3. Kwa hiyo utanipa milioni 1. Unanipa unipe?
Nakupa
Hii simu ikiwa ni ya wizi. Kosa la nani?
swali kwa mtazamaji.
Kosa la nani? Hii simu ni ya bosi wako. Bosi wako amekuongezea milioni 3. Wewe utakao nipe 1. Unanipa unipe?
Bosi hapo tutabidi tuishi na bosi hapo.
Kwa hiyo kosa la nani?
Bosi.
Simu ya wizi kukutana na wewe. Bosi yupo hapa.
Mzigo narudia mimi tena.
Kwa nini wewe uliamini simu kama sio ya wizi? Kwa sababu ya
Bosi.
na bosi ni family.
Familia.
Sasa Fei alikaa chini na timu ile ya familia na mkataba wao.
Kana.
Ambeza ndani kabisa mkataba ule miaka,
Mitatu.
lakini kaambiwa miaka, kwa sababu ni familia na matajiri, hakuwa na hofu.
Miwili.
Mpaka
Sign.
akasaini. Lakini kote ni English, Kiingereza, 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 Kiingereza.
Lugha.
Ye, ule mtela utaka uko juu hapa. Andikiwa saini hapa.
Kwenye mtee pale sasa.
Ila huku kata sura 4 huku. Ndo miaka 3 tena imefichwa hapa katikati. Huwezi kuona. Hapo unaamini ni ngapi? Miwili.
Familia kabisa.
Kumbe miwili ina ganji yake. Umoja ndio utakula ganji. Usidogo tu huyu. Huyu aondoke hapo dogo tu hajui chochote. Dogo ka?
Kaingia wino.
Sasa dogo Mzanzibari. Na Wazanzibari wa masomo yao wana dua. Piga dua sawa. Aone mkataba, mkataba miaka 3. Dogo
Mitatu.
Sitanie bwana wewe. 3.
Feitoto.
3. Mbona Masai tayari? Mbona Masai?
Usha sign. Usha sign.
Hapana, sio mitatu hii. Mistaki bana wewe. Miwili. Hapana miwili.
Kaugomvi.
Fei ndugu yako. Uko upande gani?
Na sha sign lakini hapo.
Fei ndugu yako uko upande gani? Lakini kaka babu na baba Fei. Wale ambao watu wenyewe wala mihogo. Hamna shughuli yote hapa. Natia sala tu. Wala mihogo sisi, wala mihogo sisi. Kwa pale kuna utopolo hii, kuna utopolo wa fiatimu, alafu kuna utopolo wa maslahi upande wa kule. Kwa hiyo lazima ujiongeze. Maslahi ya sasa wako kwenye ndege. Wale wa fiatimu wako zao hapa. Wala hata simu hawajapigiwa. Zatani kabisa.
Ndani.
Nabi na Maye wanaondoka. Sasa kwa juu hili.
Isa umestolea wapi?
Sasa mimi si mtu wa ndani kaka. Mimi si nakwambia kabisa. Nifanya nao kazi yao.
Na bosi uko nao.
Nimesaini chumba ambacho alikuwa anachukua Fei hela na mimi nachukua hicho hicho.
Oh.
Sehemu hii mimi na Fei tutoka kwenye foleni.
Moja. Mnapishana naye pale kwenye korido pale.
Sasa mimi najua. Mimi naelewa kaka.
Mayele na Nabi shule na ndoa inaenda kuvunjika.
Mimi naelewa eti. Mimi naelewa ujue. Afu eti leo eti bwana tikiti maji anamwambia eti yeye eti msaliti. Tikiti maji huyu.
Anasema alikuwa anaonewa sana kijana.
Tikiti maji. Afu wamechukua audio za kutengeneza.
Ile imetengenezwa ile.
Before hiyo radio ilienda kule ilikuwa kule upande wa pili. Na wale watu wakapewa mtee waende kule kwa Fei ili wamchokoze, afu baadaye ya audio ipostiwe.
Ao.
Sisi tuna akili bro.
Ao.
Hapo town. Akili si nyingi kaka. Kwa sababu michezo haya. Haya maisha ya watu ujue. Huu mpira. Yaani mpira ujue.
Imetengenezwa ile.
Hawa watu walikuwa kule, yaani radio ilikuwa kule na ile timu ya Utopolo. Sawa, akala chai kule chapati alikuwa kule na wale viongozi. Wakamekaa chini, akapanga draft. Ikawini. Draft pini dogo kule akapigwa simu. Kwa sababu dogo radio zote zimemkataa ujue.
Tunakuja.
Kubwa kubwa zile. Sawa, kwa dogo akawaita ili dogo afunguke. Baadaye sasa ndo akatoa ile audio ya kutengeneza.
Ah.
Tumeelewa Tanzania, tunajua. Alafu sasa mbona simple tu. Mchezaji wa dunia Ronaldo. Kila ini na timu yake umalizana kila ini tu na pesa nyingi. Itakuwa pesa hii ndugu yangu.
Ondoka.
Hizi 300,000 400,000 kweli. Sawa. Mbona hela ndogo tu. Tumalizane jamani.
Watu wanashindwa kumuelewa Feitoto, yale manyanyaso yale.
Tumalizane mapema. Hakuna kitu kibaya kwa mtu ambaye anajitoa afu anaambia unauza.
Alikuwa anauza.
Yaani leo hapo leo toka asubuhi ujala. Unahangaika na media alafu bosi anakuambia ah, unafanya kazi gani hapa? Upo tu. Unajisikiaje?
Lazima iume kidogo.
Ona huyo bosi mike zake. Mimi nachoka rafiki yangu natafuta nini naomba watu napiga simu sasa mnisaidie interview. Mimi nakaa sifanyi kazi yote hapa.
Isa watu wanasema wanazungumza hivyo kwa sababu wewe ni Simba labda.
Mimi si niko hivi.
Unaleta utimu kwenye hili swala hili.
Mimi niko hivi. Na majuzi pale uwanjani nisema Simba na Yanga wasajili waache ujanja ujanja.
Sajili.
Mimi naongea ukweli bana.
Na kwenye hili kijana anasema anaenda kasi.
Weke hela.
Huu unaiona wapi uko kasi?
Kasi sisi kumenyoka huko. Si unajua pale uwanjani waamuzi wote wa Kongo. Mpira dakika 10 zimeongezwa. Na baada ya dakika 3 ushasikia mpira unaongezwa dakika 13. Si aibu hiyo.
Kwa Mkapa hiyo.
Mambo ya mtee hayo. Usiombe ganji ikakupitia. She ganji kama smaku inavuta. Njoo. Njoo, umeniona?
Inakuita.
Ganji niko hapa. Unaona tu bana. Wewe kaza kusifia tu. Kula milioni 5. Unaikataa?
Unaichukua.
Achana ganji wewe. Na Utopolo alikuwa busy na ganji, hela Samia ile za tiketi. Yaani mama alichokosea kwa ile hela mkononi. Angenunua tiketi akazigawa kwa watu.
Kuna makosa yalifanyika.
Kwa sababu hizo tiketi zinunuliwe zigaiwe kwenye sehemu zote za kote kote zigaiwe. Sasa ilikosea ile tap tap ile kutoa hizi hela zile kuwapa watu kesh. Wakawa busy na ganji. Hapo ndo alikosea. Hapo tu.
Vitu inabidi vifanyike vizuri. Pengine sasa tutoe maelekezo vizuri kwenye hili. Mashabiki wa Simba wamefikia wapi sasa kwenye kumchangia Feitoto? Maana
Tuko vizuri sana, tuko vizuri sana, tunachangia, mimi changia 50,000 na naomba wana Simba tuchangie tuokoe kipaji cha Fei.
Isa umetoa 50,000. Isa umetoa shilingi 50,000 kama wewe.
50,000 cash kabisa. Kwa roho safi. Mwanangu, damu yangu, Mtanzania mwenzangu, ameipambania nchi yangu, timu ya taifa amecheza balaa. Mimi ambacho Fei anikosha, shangilia yake kama mbwa ile.
Ile unaitaka ile.
Feitoto ndani ya Simba ana toti hapa. Huyu ni Iniesta wa Bongo na Xavi Chama. Namna gani hapa? Hawa watu wawili ni balaa.
Isa ametoa shilingi 50,000 kwa sababu labda Fei akaungana na chama.
Yaani Fei lazima apate uhuru wake. Tumpe uhuru wake. Yule mdogo. Alafu kama mwanamke hakutaki, manake show yako sio nzuri. Namwachia tu kaka. Using'ang'anie baba. Using'ang'anie baba. Fei ni gari ya serikali. Fei ni gari ya serikali. Tamba nalo wewe, kifika jioni mpe fungo yake akapaki.
Katembea.
Hataki.
Taki.
Using'ang'anie. Gari la serikali na mke wa mtu ni vitu viwili.
Hivi.
Utatamba, unajua wewe tamba we. Ikifika jioni unapaki pale bila serikali. Mke wa mtu tamba naye klabu we, ikifika usiku kwa mume wake. Huwezi kulala naye.
Tuweke utabiri sasa, wanaelekea Uarabuni bwana kule kwenda kumalizia fainali. Issa, tunajua kwenye hili lazima na wewe utaweka utabiri wako. Toa utimu kwanza. Utoe utimu.
Utimu ni moto. Na mimi hapa mimi familia mama yangu mimi ni Waarabu.
Utoe utimu. Hebu uzalendo, kwenye uzalendo. Swala la kitaifa. Wewe.
Baba yangu ndo Mswahili. Mama yangu ni Mwarabu kabisa.
Kabisa.
Kwa sisi Waarabu na mvua.
Leo hii.
Yaani bahati yao hapa ilikuwa ni mvua Yanga. Yaani mvua ilifanya tupate bao mbili. Kwa kule ni hamsa wa thalatha wa arba. Hamsa wa thalatha wa arba.
Kule.
Yani umo. Hamsa wa thalatha wa arba. Wallahi no mushkil. No mushkil.
Tusevu hivi hivi.
Wallahi no mushkil. Wallahi no mushkil. Shekh subira. Shekh subira, shekh subira. Wana Yanga subira. Wallahi subira subira. Thalatha arba hamsa no mushkil. Wallahi subira.
Finali hiyo.
Subira ya. Harabun mami harabun faza Tanzania wallahi subira subira. Arba wa thalatha hamsa wallahi Yanga wallahi alhamdulillah.
Bwana, utabiri wa Issa ndio umekaa hivyo. Tusubiri, na maana mchezo ukitamatika mengine tena nilie.